Katika abiati ambayo kwamba tumesema hapa zilizoimbwa, shekhe wetu ametughania akasema ni wa mwanzo alomwema aloumbwa na Rabbuka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio kiumbe cha kwanza chema kilioumbwa na Mwenyezi Mungu. Utaniambia kiumbe cha kwanza ni Nabii Allah Adam, lakini tutakuregesha kwenye Qur'ani. Shekhe wetu ametusomea aya, sura mwanzo ameianza akasema Ar-Rahman allamal khalaqal Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwenye kusifa na sifa ya Ar-Rahman. Baadaye hakusema khalaqal insana allama al-Quran. Kwanza amesema allamal, kisha kwa nini itangulize kusomeshwa Qur'ani kisha kuumbwa na mwanadamu? Kwani kwanza kulisomeshwa Qur'ani kisha kukaumbwa, au kwanza kuliumbwa kisha kukasomeshwa? Ukiangalia utaona ni kwa Ar-Rahman khalaqa al-insan allama, lakini kuonesha taqaddum ya mtume, taqaddum ya nuru ya mtume na nubuwa, pale aliposema katika hadithi alipoulizwa mata kunta nabiyan, akasema kuntu nabiyan wa adamu baina ar-ruhi wal jasad. Mtume asema nilikuwa mtume na Adamu yuko katika roho, na ndio ile allama al-Qur'ani ikatangulizwa kisha khalaqa al-insan Nabii Allah Adam, kwa sababu tayari ile nubuwa ishatangulia kubeba sifa ya Qur'an. Ndio ile allama al-Qur'ani ikatangulizwa kisha khalaqa al-insan Nabii Allah Adam, kwa sababu tayari ile nubuwa ishatangulia kubeba sifa ya Qur'an.
Kuna suala muhimu linalofungamana na aqida ambalo liko wazi, lakini ukitizama utakuta kuwa ahlul batil mara nyingi huleta ubabaishaji katika mambo mingi ambayo yako wazi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaingia kuzungumzia swala hili, natanguliza na utangulizi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa khairu khalqillah, ni mbora wa viumbe wa Allah alayhi salatu wassalam. Na cheo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala amekizungumza katika kitabu chake, bali na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akakizungumza katika sunna yake mpaka kusema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana aliyembora kabisa katika watoto wa Adam. Wala fakhr, wala hakuyasema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajifakhirisha, ndio ukweli ulio kuwa yeye ni mbora alayhi salatu wassalam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya kutokamana na jambo ambalo wako baadhi ya watu ambao walifanya. Akasema la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, la tutruni, msinisifu kwa sifa za uongo, kapita mipaka mpaka mkanisifu kwa sifa za uongo kama walivyofanya manasara kwa Isa ibn Maryam alayhi salam. Manasara katika mahaba yao ya kumpenda Isa alayhi salam mpaka wakafikia kumsifu kwa sifa ambazo ni za uongo, ikawapelekea ghuluu waliokuwa nayo mpaka wakamwabudu, wakamfanya yeye ndiye Mungu haswa. Na yote imetokamana na al-itra, Kutupa mipaka katika kumsifu kwa sifa ambazo sio za kweli. Mara kadhaa kuna jambo ambalo nimeanza kulisikia kutoka kwa watu wa bid'a, na ni wajibu juu ya yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemfahamisha kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuibainisha haki na kutoogopa lawama za wale wenye kulaumu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua kwa kila aliyempa neema ya kukifahamu kitabu chake. Latubayyinunnahu linnas, kuwa watawabainishia watu, wala taktumuna, wala hawataficha. Suala lenyewe ambalo huzungumzwa sana siku hizi na ahlul bid'ah min al-khurafiyin, hal an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'lamu al-Quran qabla nuzul al-wahy? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa aijua hii Qur'ani kabla ya kuteremshiwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala? Haya maneno nafikiri baadhi yenu mshayasikia wakisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua hii Qur'an kabla hata hajateremshiwa. Na hii ni itikadi ya makundi mawili, Ar-Rafidha was-Sufiyya. Ni itikadi ambayo mara nyingi wazungumza Mashia na mara nyingi wazungumzia As-Sufiyya, sababu hawa itikadi zao za karibiana, wako katika sehemu watofautiana, lakini kuna mambo mingi ambao washirikiana.
نحن نعتقد أن النبي صلى الله عليه وآله كان عارفا بالقرآن قبل نزوله.
Naweza kusoma bahth nzuri ya Sheikh Falah Mundakar rahimahullah ta'ala, al-alaqatu baina ash-Shi'a was-Sufiyya, bahth nzuri sana katika mujallad. Utafahamu pale kuwa kuna qawasim mushtaraka nyingi